Harmonize ni kama amechoka kabisa maisha ambayo anayaishi sasa hivi. Anasema anakula junk food sana. Mambo ya sijui kama ni chips, ila ni vyakula ambavyo sio healthy. Amechoka, anafanya mazoezi sawa, lakini hana mtu wa kumsimamia kwenye upande wa chakula kwamba ale vizuri. Hapati ile homemade swafi kabisa ambayo anatakiwa kuipata. So ameanza kujifikiria kwamba anahitaji mtu wa kuwepo nyumbani pale. Ili akiwa anakula ma junk food anakatazwa. Kwanza anakulaje junk food wakati yupo na mtu ambaye anampikia chakula nyumbani? So ni kama ameanza kuipa second thoughts swala la kuoa. Na mara kadhaa mimi nimekuwa nikiuliza kwamba brother, ulisema ukifikisha miaka fulani unaoa, imekuwaje? Last time kwenye interview pia I asked him about this kwamba bro, mambo ya kuoa mbona kama umeatupa mkono hivi, ushaahidi ukifika miaka 30 utavuta jiko. Sasa hivi unakimbiza miaka lakini jiko ndo hivyo, imekuwa kimya. So na yeye ameanza kuipa second thought hii issue ya kuoa. So anasema anahitaji mtu nyumbani, anasema ila wa kumwamini sasa ndo shida, lakini he needs someone home. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course niko hapa kukuhabarisha vile vyote ambavyo vina trend kwa upande wa burudani, na niko na Silent Ocean, wao ndo simba wa bahari. Wao mfanya biashara ambaye unataka kufanya vizuri kwenye biashara yako, kwa maana ya wateja wa kuamini vizuri, mizigo yao ifike kwa wakati, basi una kila sababu ya kuwa consider Silent Ocean kwenye kufanya delivery ya mizigo yako kutoka sehemu tofauti tofauti duniani kuleta nchini Tanzania. Wao wanatoa mizigo sehemu tano duniani kuleta Tanzania. Wanatoa Dubai, wanatoa India, wanatoa China, wanatoa Marekani pamoja na Uturuki. So it's your time now kufanya maamuzi ya kufanya kazi na Silent Ocean. Karibu sana. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Harmonize, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story aliweka video akiwa anafanya mazoezi magumu. Kwangu mimi naona magumu, unaweza ukaona mepesi, ila kwangu mimi naona magumu. And then akaandika, nimekuwa na muonekano wa vipindi, hii inatokana na maisha yangu ya mahusiano, wakati mwingi nakosa maamuzi sahihi. Anasema wakati mwingi nakosa maamuzi sahihi kwa mtu sahihi. Ameendelea kwa kuandika, naishia kula vyakula hovyo, not homemade. Yes, drinking alcohol and sleepless. So hata kama I love this game without someone taking care of me, waste of time. I need someone home. Ila wa kumwamini sasa, akatoa macho. So anachokisema Harmonize, anasema amekuwa na muonekano wa vipindi, kwa maana ya kuna muda anakuwa yuko physically fit, kuna muda anakuwa hayuko sawa. Hii inatokana na kukosa mtu ambaye anamwangalia vizuri, yani anampangia ratiba kwamba sawa unaenda gym lakini you have to eat, unatakiwa upumzike pia. So unashinda tu studio kwa sababu una home studio, basi we unafanya tu mambo ya kwenda kurecord. No darling, you have to rest, you have to eat, you have to work out, do some exercise, unajua zile. So anasema amekuwa na muonekano wa vipindi, labda pengine akiwa na mtu fulani anakuwa anafanya mazoezi sana and all that, and then akipitia heartbreak anaacha and all that. So anasema anatamani homemade kwa sababu amekuwa akinywa pombe sana, hapumziki, anakula mavyakula ambayo so healthy, anahitaji homemade. Na hiyo yote anajaribu kusema kwamba anahitaji mke nyumbani, anahitaji kukaa na mtu ambaye atamwelekeza vizuri kwamba baby, yes, I know you need to accomplish this, lakini pumzika, haujapumzika. Unaona sura yako haujapumzika sana, so you need to have that look. So pumzika sasa hivi, utafanya hiki baadaye and all that. Na mara kadhaa amekuwa akisema anahitaji, yani Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao tunawafahamu wanaitamani ndoa, lakini pengine watu ambao anakutana nao ndo wanamfanya ajifikirie mara mbili kwamba do I need to do this because I don't see the point. Wanawake wamekuwa wengi ambao wananitaka wawe na mimi, lakini wengi wao sasa siwaamini kutokana na wanavyo behave and all that. Lakini ni mtu ambaye ana nia kabisa. Kama Harmonize akitokea sasa hivi akampata mtu ambaye watapendana vizuri, yani wakapendana vizuri vizuri, wakawa kwenye mahusiano ambayo yeye mwenyewe ana enjoy hayo mahusiano, anaona kabisa ana amani, nafikiri atatangaza ndoa kwa sababu kwani nini? Harmonize ashawahi kuoa, unakumbuka eh? Aliwahi kumwoa Sara, yule mwanamke wake wa Kiitaliano, yule mzungu. So mgeni sana kwenye ndoa, na nafikiri alikuwa anaona namna ambavyo treatment zake zilikuwa nzuri. So amemiss hizo treatment kutokana na kwamba hazipati sasa hivi. Yes, anajiona gangster sometimes, anataka akae mwenyewe, afanye mambo yake mwenyewe, lakini bila mtu kumtake care anasema ni kupoteza muda, anamhitaji mtu nyumbani. Sasa ukianza kuangalia wanawake wa Harmonize, sitaki kusema hakuna wife material, nataka kusema wote wana deserve kuwa kwenye ndoa. And of course Harmonize ni Muislamu, so ana nafasi nne za kuoa. Na sasa hivi si yuko single, ataoa tu mtu au atawaoa kati ya ex wake huko, kwa sababu pia kuanzisha tu mahusiano uingie kwenye ndoa na yenyewe inaweza ikakukost. Unaweza ukawa kwenye ndoa na mtu ambaye humjui, yani personality ambayo unaijua ni tofauti na uhalisia ambao upo. So anatakiwa ajifikirie sana. Kwanza position aliyokuwa nayo ni ngumu sana kumpata mtu mwenye mapenzi ya kweli, kwa sababu mtu anaweza kaenda kwa ajili ya fedha, kama sio fedha anaenda kwa ajili ya fame. Yani kuna vitu vingi sana. So my brother, you will find someone who will love you unconditional, atakayekupenda wewe na matatizo yako, kwa sababu si mambo ya kupenda boga na ua lake. So nafikiri ni muda sahihi sasa wa Harmonize kujifungia tu chimbo, aamue tu ni nani ambaye anataka kuwa naye kwenye maisha yake yote. Kwanza kabisa ambaye atampenda yeye, atampenda binti yake, atawapenda ndugu zake. Si unajua mambo ya kuoa yalivyo, eh? Unaweza ukampenda mtu ambaye akaja kukubadilisha wewe ukawa against your family. So anatakiwa apate mtu wise ambaye anamtakia mema, anaitakia mema familia yake, anawatakia mema watu wake, lebo yake, kwa sababu kama unakumbuka Anjella naye aliwahi kulalamika kwenye ngoma yake, sijui mwanamke, sijui, I don't wanna go there. Lakini kila la heri, Brother Konde, I hope you will find someone who can take care of you and your family and your dreams and your everything. Your life, you deserve better and more than better, because why not? You deserve better, my brother. So kama kuna ex wa Harmonize anajua kuna namna tu alikuwa kwenye position nzuri, kuna namna alimpa reason our brother ya kufikiria kuoa, basi you guys, you can settle things and then do that thing. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, kila la heri kwa Konde Boy na wote ambao wanatarajia kuoa, au vipi bana? That's it.